Basi tunaweza kusonga mbele kuendeleza uchambuzi wetu katika ukurasa wa 16, 17 na 18. Tunaarifiwa kwamba Sagilu alikuwa mfanyabiashara mwenye ushawishi mkubwa, lakini alitumia nafasi yake vibaya kwa ufisadi, udanganyifu na kuumiza watu, hata kuhatarisha afya ya jamii kwa bidhaa bandia. Alipata mali na mamlaka kwa haraka, lakini alitawala kwa hofu, hila na ukatili, akiwadhulumu wafanyakazi, wateja na hata washindani wake. Licha ya mafanikio ya nje, maisha yake ya ndani hayakuwa na amani, na watu wengi walimchukia kwa kumwogopa badala ya kumpenda. Tunaambiwa kwamba hatimaye vitendo vyake viovu vilimletea madhara makubwa kijamii na kimaadili, vikionyesha kuwa utajiri usio na haki hauna baraka. Basi sifa za Sagilu kulingana na ukurasa wa 16 mpaka 18 ni kwamba tunaona kwamba Sagilu ni fisadi, alitumia madaraka vibaya na kujinufaisha kibinafsi, ni katili, aliwadhulumu watu na hata kusababisha madhara kwa jamii, kama vile ambavyo tunavyoonyeshwa kwamba aliagiza maziwa ambayo yaliyotiwa dawa yenye sumu ili yasiharibike haraka, na waliokunywa maziwa hayo walitapika kuendesha kiasi cha kutia nchi nzima taharuki. Hospitali na zahanati zilisheheni watoto wagonjwa hadi wakati ambapo ilibainika kwamba chanzo cha hayo yote ni maziwa. Kwa hivyo hayo yalikuwa ni matendo ya Sagilu. Alikuwa ni katili, ni laghai, anajihusisha na udanganyifu katika biashara zake, ni mwenye tamaa, alitaka mali na faida nyingi bila kujali afya ya watu au njia ambazo alitumia kuweza kujifanikisha. Alikuwa ni mwenye hila, kwamba alitumia ujanja na mbinu zisizo halali kufanikiwa, kama vile kuagiza maziwa ambayo hayahitimu viwango vya kunywewa na watoto. Ni mbinafsi, hakujali afya wala ustawi wa watu. Tunaona kwamba ni mwenye ushawishi mkubwa, kwamba alikuwa na mamlaka makubwa mjini Taria, kwani alikuwa pale mjini, kwani alikuwa ni mwandani na mshiriki wa karibu wa mtawala wa nchi Mtemi Lesulia, na vilevile tunaweza kuambia kwamba alikuwa ni mwenye kiburi, kwamba alijiona bora na kuwadharau wengine. Maudhui yanayojitokeza katika ukurasa wa 16 hadi 18 ni ufisadi na matumizi mabaya ya madaraka. Sagilu anatumia nafasi yake kujinufaisha na kuumiza jamii. Tushaona hayo kama vile kuagiza maziwa ambayo yanawatapisha na kuwafanya watoto kuendesha na mwishowe kuweza kulazwa katika hospitali. Tunaona kwamba kuna maudhui ya athari za tamaa na utajiri usio halali. Tamaa yake ya mali Sagilu inamfanya kufanya maovu na kusababisha madhara makubwa katika jamii, kama vile kuweza kuagiza maziwa yale ama biashara ambazo tunaambiwa kwamba aliweza kuagiza ngano ambayo aliagiza kimagendo bila kulipia ushuru. Nafasi ya pesa na mamlaka katika kuharibu maadili ya jamii ni swala ambalo linaloangaziwa kwamba utajiri wake unamfanya kupoteza utu na huruma. Mbinu za lugha ambazo zinazotokeza katika ukurasa wa 16, 18 ni kwamba kuna takriri, baadhi ya maneno au kauli mbalimbali zimeweza kurudiwa rudiwa ili kusisitiza ubaya wa Sagilu na matendo yake. Tunaona vile vile kuna mbinu ya mazungumzo kwamba kuna ile sehemu ambapo kuna mazungumzo kati ya Mangwasha na Mrima ili kufafanua mawazo ya kuleta uhalisia pale ambapo tunaona kwamba kuna mazungumzo kati yao wanapowasiliana. Nasema kwamba daima mtu yule hunichukiza sana, alimwambia Mrima. Kwa nini hupendi lile umbo la miraba minne? Mrima aliuliza kwa kicheko. La sivyo, siwezi kuchukizwa. Kwa hivyo tunaweza kuona kwamba pale katika ukurasa wa 18 kuna hali ya mazungumzo, kuna taswira hisi pale ambapo tunaona maelezo ya matendo kama kuuza bidhaa hatari na mateso ya watu mateso ambayo bidhaa hizo zinapitishia watu kama vile kutapisha watoto, kufanya watoto watapike na kuendesha na kulazwa hospitalini. Masuala kama yale yanaweza kuleta hisia za uchungu na kwa msomaji, swala ambalo halikufaa kabisa. Na vile vile kuna swala la kejeli, kuna mbinu ya kejeli pale ambapo Sagilu anaonekana kuwa ni tajiri mwenye mafanikio, lakini kwa ndani ana tabia mbaya na anachukiwa na watu, anachukiwa na watu. Nafikiri kwamba la muhimu ambalo tunaweza kuangazia pale ni la mwisho ni kwamba ni kuhusu umuhimu wa Sagilu.
Tunaweza kuona kwamba umuhimu wa mhusika ni jinsi ambavyo anavyokuza maudhui. Kwa mfano Sagilu anachimuza maudhui ya ufisadi katika ukurasa wa 16, 18. Ukisoma pale utaweza kuona ufisadi ambao anauendeleza pale kwamba anaagiza kimagendo bila kulipia ushuru. Aliagiza mali ya thamani bandarini bila kulipia ushuru, huku akiwatisha maafisa wa forodha. Kila wakati malori yake yaliposhikwa yakisafirisha bidhaa ghushi nchini, alitoa mlungula. Kwa hivyo anachimuza maudhui ya ufisadi. Vilevile anazua mgogoro wa vitendo vyake, udanganyifu, ukatili, biashara hatari, ambavyo mgogoro ambao unaonyesha jinsi ambavyo vitendo vyake vinavyoathiri jamii na kuleta matatizo makubwa kama vile magonjwa ya watoto ambayo yanasababisha maafa makubwa katika nchi. Na vilevile tunaweza kumwona kwamba jinsi ambavyo anavyokuza sifa za wahusika wengine kwamba tunamwona kwamba akikuza tabia ya Sihaba, Sihaba ambaye anaweza kuungana naye na ambaye wanaweza kushirikiana, na kwa hivyo tabia yake inachangia kumjenga Sihaba kama kikaragosi asiye na msimamo wake, kwani anaweza kutumiwa na Sagilu kufanya lolote lile pasi kuwaza wala kufikiria kuhusu madhara ambayo yanaweza kutokana na matendo yake. Pamoja na hayo ni masuala mengine yote ambayo mwanafunzi anaweza kuyashughulikia ambayo yanayokuza yanahusika katika umuhimu wa mhusika kama vile kukuza dhamira ya mwandishi, kuendeleza ploti, kuchimuza toni na kadhalika na kadhalika.